To Bondo, and I'm here with my colleagues.
Ziweze kuendelea.
Let me start with you, Leto. I know it has been a long day. What do you make of the process? It has ended on time as was planned.
Twashukuru kwa kuitikia mwito huo,
Well, indeed, it was expected that by 3 o'clock, the viewing of the body of the late former Prime Minister Raila Odinga will be concluded, so that to provide a space for that body to be taken again all the way to Bondo, that is Kang'o ka Jaramogi.
ndiposa itifaki itakayofuata itaweza kuendelea.
But as the original plans were to have this matter concluded by, the viewing concluded by 3 o'clock, so that the body leaves by road from Mamboleo here in Kisumu all the way to Bondo by road.
Studio iwapo na wimbo Bwana u sehemu yangu uweze kutuchezea wenzetu upande ule wa pili wanapojitayarisha. The hymn, Bwana u sehemu yangu, katika yangu wewe, katika safari yangu nitatembea na wewe.
But that has really proven impossible because already the body has to get to Bondo on time. But already on the road, it is expected that several mourners are also stationed in different towns before Bondo and could delay the body from getting to Bondo, where another ceremony is supposed to be prepared for the evening tour.
Tunapozidi kuondoka mahali pale, tunazidi kuwashukuru wenzetu kutoka St. John's Ambulance, Kenya Red Cross Service, County Government of Kisumu, wakiongozwa na hawa madaktari.
Okay, perhaps Seth, because I know you understand the topography and the towns around here, what would have been the challenge of moving the body of Raila Odinga by road from here to Bondo?
Tunaona gari zao za ambulensi hapa zilizoweza kupeana huduma ya kwanza na hali kadhalika kuhakikisha kwamba wale waliweza kupatwa na mshtuko kidogo kuweza kupewa huduma ya
What are the towns and what would have the situation been if that would have happened?
Extremely chaotic because you are trying to control the normal traffic that involves motor vehicle.
kwanza. Studio, iwapo uko tayari, nipe huo wimbo tafadhali.
This time, a motorcade, a procession from the Jomo Kenyatta Mamboleo Stadium all the way to Bondo. Now, you have to consider the exit routes from the Kisumu city.
Mwenyezi Mungu ameweza kutuneemeshea neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo.
First and foremost, the dual carriage only ends at the Kisumu International Airport from Kisumu CBD, meaning that all the way, the about 15 kilometer stretch from where we are to the Kisiani Junction, which now diverts on your left to Bondo, and when you go all the way, you go up to Luanda, you go up to Maseno, Luanda, then Busia.
Hali ya anga imeweza kuwa shwari, wananchi waliojitokeza kuweza kumpa burudani, kutazama mwili wa mwenda zake, wameweza kupata fursa ya kutazama mwili huo. Sasa ni zamu ya majeshi yetu kuweza kutekeleza wajibu wao ili mwili huu uweze sasa kuelekea kwa boma la mwenda zake Mheshimiwa Right Honorable Raila Amolo Odinga aliyekuwa waziri mkuu wa taifa letu la Kenya.
Now, just reaching the Kisiani Junction is about 15 kilometers of a single lane. I understand they were supposed to close the roads, but because of this particular massive, massive movement that involves not only the official procession motor vehicles, but also people as well. So unlike what happened with the late general, this time they have opted, just to ease pressure on the road and just to make a very quick. So it is touch and go in terms of airlifting of the body to Opoda, and that one also, minimizes the risk.
Mwenzangu Badi alivyokuwa amesema kwamba courtesy of the government or county government of Kisumu, gavana wa jimbo hili la Kisumu Profesa Peter Anyang' Nyong'o ameweza kuweka mipango mahususi ya kufuatilia matukio haya moja kwa moja kutoka kwa boma la mwenda zake kule maeneo ya Bondo.
Already we've seen quite a number of people even here who, just were forced to have first aid, services. So in terms of the logistics, it was going to be almost a nightmare because you have a lot, you have thousands of people who've been here. Some have not even left, escorting this particular cortege through a very official military procession all the way to Bondo.
Kwa hivyo kwa wale ambao hawajaweza kufika kule, na tunazidi kuomba wananchi nafasi kule ni finyu.
What's supposed to be a 75 kilometers distance could have ended up becoming a 6-hour journey.
Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa kiongozi wa kitaifa, kimataifa na ulimwengu mzima.
Yeah, and we saw that nightmare at JKIA on Thursday when the body touched down.
Hapo kesho utakuwa unampa buriani.
And Leto, you were in India. You lifted the body from Mumbai to Nairobi, and we saw that challenge.
Tunaomba tafadhali miundo misingi ambayo imeweza kuwekwa na hali kadhalika mipangilio yote ya kufuatilia matangazo haya mubashara moja kwa moja kutoka Bondo.
And I think they were avoiding that. But now coming back to the events of the day here, it was some sort of a serenade and entertainment session.